78.
2278. Hebu sikiliza majibu yalienda shule.
Chacha babu.
Inasema hivi, maana huyu anatoa bora jibu na sisi tunatoa jibu bora.
Ehe. Ehe. Safi.
Sikiliza vitu, inasema hivyo.
Ehe.
Inasema napiganieni dini ya Mwenyezi Mungu
Napiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
kama inavyostahiki kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma uliye bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Yeye Mwenyezi Mungu ehe, muwe umma ulio bora. Hajaweka uzito katika mambo mazito katika dini ya Uislamu. Naam, nayo dini hii
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
ehe,
Yeye Mwenyezi Mungu
sikiza, yeye Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi
alikuiteni Waislamu
alituita Waislamu.
tangu katika vitabu vya zamani huko.
Kumbe umetoka tena, oh, simu chukua alafu urudi, wewe ndio napatia maiki. Alituita Waislamu katika vitabu vya zamani huko, maanake Taurati tumeitwa Waislamu. Maanake waliokuwa wamepewa Taurati ni Waislamu, waliopewa Injili ni Waislamu, na tuko na udhibitisho tosha. Swali imeulizwa ndogo, wapi katika kitabu chochote hata kwa gazeti Ukristo imeandikwa ni dini? Kaka ameuliza akakosa, ndio akasilimu. Tumekupa dakika 5 hujatoa. Sasa wacha tukuongeze zingine mbili, mpe, alafu ndio niende kwa mpe tu zingine mbili.
Sikia.
Haya, watu waseme anadhulumiwa.
Sikia vitu.
Haya,
Kitu ya kwanza sura 5 verse 66 wanasema watu ikiwa Kristo hawatasimamisha.
hebu rudia hiyo aya, rudia hiyo aya. Ikitaka wa Kristo usije ukaongeza ongeza vitu.
Wacha tunafunga.
Hebu rudia hiyo aya.
Haya, 5:64 alichukua ametoa. Ai, hivi ndio wanavyosoma. Inasema hivi 5:65.
Ehe. Naam.
Wacha tuanze 65 ulianzia, kwa sababu tusifunike kitu.
Naam.
Inasema hivi, na kama hawa watu wa kitabu
Ehe. Sikiza, inasema na kama hao watu wa kitabu
wangeliamini na kumcha Mwenyezi Mungu, basi bila shaka tungewafutia makosa yao
wangeliamini na kumcha Mwenyezi Mungu, basi bila wasiwasi. Hii inazungumzia watu wa kitabu wangefutiwa makosa yao, ehe,
na kuwaingiza katika bustani zenye neema kubwa.
na kuwaingiza katika bustani ambazo ziko na neema kubwa.
Na kama wangelisimamisha Taurati
Wangelisimamisha Taurati na Injili
na Injili na yale yaliyoteremshwa kwao kutoka kwa Mola wao, yaani hii Qur'ani.
ehe, tena wasimamishe Qur'an, kwa sababu ni Waislamu wanaambiwa wasimamishe vitabu Taurati, Zaburi, Injili na Qur'ani.
Inasema kwa yakini wangelikula vya juu yao.
Kwa yakini ampe.
Yaani aya hii imekukanyaga sana.
Nikuulize, Waislamu wanasoma Torati?
Asante sana.
Hawasomi. Na watu wa vitabu ni Wakristo na Wayahudi.
Umeuliza swali, Waislamu wanasoma Taurati, mpe huyu.
Wanasoma Torati, wanasoma Injili pia.
Tulia baba, umeuliza kwanza, twende pole pole.
Pia wanasoma Injili.
Swali la kwanza umeuliza
Je, Waislamu wanasoma Taurati? Alafu ndio nikienda kwa wengine kuuliza swali, msaelewa. Wakristo wako nje, swali iliyoulizwa, wapi Ukristo dini? Kaka ametoka huko ameanza kutuuliza maswali kwa sababu jibu hakuna, na kama jibu ingelikuwa angelitoa once for all, angetoa mara moja, angekaa hivyo yote. Na mimi nakuahidi ukitoa nakupa hii simu yangu hii, Ukristo dini, kwa Biblia nzima mimi nakupa hii bure tena.
bure kabisa, ameinunua shilingi 70.
Yaani kwa Biblia ukitoa. Sasa anauliza, je, Waislamu wanasoma Taurati? Kwanza swali tujiulize, Taurati ilipatiwa nani? Ndio tujue kama Waislamu wanasoma Taurati. Qur'ani 17:2 wewe.
17:2. Haya, 17 aya yake ya pili Qur'ani, kitabu kilichokuwa na shaka ndani yake, na kitabu hiki ni mwongozo kwa mja wa Mwenyezi Mungu.
Naam. Nani aliyepewa Taurati?
Baada ya audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam. Ehe.
Na tulimpa Musa kitabu, tulimpa Musa kitabu tukakifanya uongofu kwa Bani Israili.
Ehe. Ehe. Naam. Ehe. Nabii Musa ndiye alipatiwa Taurati. Sasa huyu Musa je, ni Muislamu? Ndio tujue kama Waislamu wanasoma Taurati. 10:84 Qur'an.
10:84 Qur'ani. Yaani wewe ukimwaga mboga.
Waislamu wa zamani walikuwa kitabu chao ni Taurati, wanakisoma. Tatizo liko wapi?
10:84 kitabu kilichokuwa na shaka ndani yake.
Mwambie akuje kabisa, shekhe mmoja tu aondoe hii kiti ndogo apite. Nani huyo kijana? Msaidie tu huyo kuondoa hiyo kiti, asimame tu huyo mchungaji, alafu kiti iondoke, huyo aingie. Namna hivyo, dakika moja tu.
Inasema hivi.
Naam.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Chapcha
Bismillahir rahmanir rahim.
ehe.
Na Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu,
Na Musa akasema, enyi watu wangu, kama nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu,
basi mtegemeeni yeye Mwenyezi Mungu.
kama nyinyi
Kama nyinyi, unajua huku unasoma na huku sasa wewe, kama nyinyi ni Waislamu kweli.
kama nyinyi watu wa Musa, Shote ni clear. Watu wa Musa ni Waislamu, walipewa kitabu gani? Taurati. Kumbe Waislamu wa zamani walisoma Taurati, Waislamu wa Nabii Isa walisoma Injili, Waislamu wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati huu tunasoma Quran.
Tunasoma Qur'an.
Shote ni clear. Mpe ule wa kofia.
Wapi Ukristo dini?
Wapi Ukristo dini? Tafuta hiyo aya, ukipata ulete.
Haya, kidogo kidogo, tupeane kidogo, kila mtu apate nafasi.
Mpe ule wa kofia pale, ule wa kofia.
Kaka mwenye viatu, tumpishe kidogo, tumpishe kidogo huyu kaka, tupishane kidogo.
Naam, mpe huyo wa kofia naye swali yake tuisikie.
Simama kidogo kaka mwenye viatu.
Swali moja moja tuipate hapo, manake leo time nao ndogo.
Time ndogo. Sasa wacha tuchukue swali la huyu kaka mwenye viatu vya dukani.
Kujeni tu, dakika moja tu.
Haya.
Haya, twende tu. Barikiwe sana. Twendeni tu. Haya, mpe naye kaka huyo ako na kofia, ndio alikuja wa kwanza.
Wewe mwenye kofia dukani eh?
Ndio amekuja wa kwanza huyo.
Haya. Ametoa nafasi akasema dada amelalamika na leo anaiogopa maiki.
Mpe huyo kaka.
Wacha tumpe mchungaji.
Mpe mchungaji. Dada ameongea sana. Tunaenda kwa uadilifu. Tunaenda kwa uadilifu. Huyu kaka pia ako na haki. Kaka akae pale.
Mchungaji naye amesema tumpe dada. Sasa mkutano tunamaliza ama tunaendelea? Sijaelewa.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Hebu mpe kwanza.
Wewe mwenye viatu.
Huyu kaka, huyu wa mwisho, huyu wa mwisho. Kaka, tunaendanga na uadilifu. Umekuja na ulikuwa na swali yako. Dada ameuliza maswali, tumemjibu. Kaka yetu huyu mwingine ameuliza, tumemjibu. In a humble way. Na wewe pia watu wanataka wakusikie swali yako, hata kama ni moja, ndio tuende kwa mwingine moja moja hivyo. Tunafundishana, wala hatuonyeshani kuna wajuzi ama ni kufundishana. Tuna wewe ulize swali moja, tuende kwa dada, tutarudi kwa.
Sawa, kwanza nashukuru kwa hii nafasi.
Asante. Kwanza unaitwa nani kwa majina?
Mimi naitwa Dishon.
Dishon. Mimi naitwa Salim.
Nashukuru.
Asante sana. Mwambie ingie mwenye gari, ehe.
Nilikuwa nataka kuuliza hivi.
Naam, uliza.
Kwa maana Yesu kutoka Old Testament alikuwa ametabiriwa kwamba atazaliwa.
Naam. Kabisa.
Ningetaka muniambie, nataka muniambie mahali kwa Biblia ama Qur'an ambapo Muhammad alikuwa ametabiriwa kuwa atazaliwa.
Asante sana. Ngoja kwanza. Hebu huyo apite ndio nikuonyeshe.
Na ni nani alitabiri?
Asante, nakuonyesha tu wala usiwe na wasiwasi. Atuje baba.
John ndiye alitabiri, John the Baptist.
Nafasi iko. Hebu tukae kwa utaratibu hapo, wala msiwe na wasiwasi. Kaka yetu ameuliza swali nzuri ambayo iko na majibu yake tena mepesi tu namna alivyouliza. Haya, sasa wekeni hapo. Haya, rudi hapa kaka. Swali yako umeuliza tukujibu kwa Biblia, si ndio? Mpe microphone ajisemee. Tukujibu kwa Biblia. Mpe microphone msomaji.
Haya.
Tukujibu kwa Biblia au kwa Qur'an?
Ndio.
Kwa Biblia.
Ndio, twende tuanze kwa Biblia.
Tuanze kwa Biblia. Asante. Kabla sijafika kwa Biblia, Muhammad amezaliwa nchi gani?
Mimi mambo ya Uislamu sijui, kwa vile mimi najua mambo ya Biblia.
Yesu amezaliwa nchi gani?
Yesu alizaliwa kwa Wayahudi Bethlehem.
Bethlehemu ya Uyahudi. Muhammad naye amezaliwa Arabuni, si ndio hivyo? Ngoja kaa na nini na maiki kwanza, si ndio hivyo?
Kuna verse pia inasema, ngoja kidogo dakika moja, kuna verse ya kusema ya kuonyesha kwamba kuna Ukristo.
Dada kuna hiyo nitakuja baadaye.
Na hiyo ni Yohana 16.
Hiyo nitakuja baadaye.
Sikiza dakika moja. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu wote, Wakristo pamoja na Waislamu, hata akamtoa mwanao wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Uzima wa milele. Even we Christians, if we die, there is life after death.
Asante, ubarikiwe mpe huyo. Hatukuuliza kama Mungu aliupenda ulimwengu, tuliuliza kuna single verse inasema Christianity is a religion. Kuna mahali inasema Ukristo ni dini. Hatujauliza mambo ya Yesu. Unajua mnajibu kitu ambapo haukuulizwa. That's the problem of you guys. Tunakuuliza kitu short and clear. Wapi Uislamu dini tunakutolea. Wapi Ukristo dini imekosekana. Ikipatikana nimesema nakupa hii simu yangu. Sasa kaka ameuliza wapi Muhammad ametabiriwa katika Biblia 21:13 Isaya.
Lete Biblia.
Nimpe tu vizuri, tena vitu vizuri tu, havina wasiwasi.
Sasa haya. Ikiwa mtachukua Biblia tutasoma nini?
Si mnasoma kanisani? Hebu lete kwanza tusome andiko. Lete tusome.
21:13.
Yaani kuja kufanya research kwa kiwanja kidogo.
Chapter Isaya 21:13.
Isaya ngapi? 21:13.
Yaani ukija hapa unakuwa umejitayarisha dada, eh?
Inasema hivi.
Sio mambo ya ati mwana nitakuja huko, tunataka Ukristo ni dini. Yaani kwa nimeahidi mkutano sifanyi na simu nakupa. Safiri.
Inasema hivi.
Ehe.
Ufunuo
Ufunuo.
juu ya Arabuni.
Mike. Mike.
Mchungaji, mbona tena maski shika.
Anataka Biblia ama anataka nini?
Hebu rudia tena.
Arudia tena ndio asikie.
Haya, wacha tuirudie.
Naam.
Hajawahi sikia hii. Hajawahi sikia. Inasema hivi.
Ehe.
Inasema hivi. 21 inasema ufunuo juu ya Arabuni.
Ufunuo. Mpe maiki.
Hashika.
Endelea, endelea. Ama leta nisome.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza, ngoja
Huyu ndio
Kutoka the verse.
kwanza.
actor.
Ngoja kwanza.
Atoe actor move atuonge kidogo.
Acha naye. Najua chenye anataka kucreate.
Anasema hivi.
Angalia mchungaji, alafu hautapatia msomaji na nataka udeal na wewe mwenyewe.
Ndio.
Sawa eh?
Sawa.
Soma mpaka chini mahali unataka uweke full stop, alafu sasa nikujibu swali yako.
Sawa. Isaia 13 mpaka 17. Nasema hivi. Ufunuo juu ya Arabuni, ndani ya msitu wa Arabuni mtalala. Enyi misafara ya Wadedani, waleteni wenye kiu maji, enyi wenyeji wa nchi ya Tema. Nendeni kuwalaki wakimbiao na chakula chao, kwa maana wanakimbia mbele ya panga, upanga uliofutwa na upindo uliopindwa, na mbele ya ukali wa vita. Kwa sababu Bwana ameniambia hivi, katika muda wa mwaka kama miaka ya mtu mwenye kuajiriwa, utaangamia utukufu wote wa Kedari, na mabaki ya hesabu ya wavuta pinde au mashujaa wa Kedari watakuwa wachache. Maana Bwana Mungu wa Israeli amenena neno hili. Hapa hakuna mahali kumeandikwa kuhusu Muhammad.
Hapo angalia, kuwa mpole. Hii ndio Ukristo ama?
Yaani Ngugi, huyu bwana ametoa mpya.
Huu ndio Ukristo. Huu ndio Ukristo ama? Hebu mrudishie maiki.
Akasema hapo ni Waarabu wanatajwa.
Kabisa, Wakedani ni Waarabu.
Mchungaji amesema.
Tena Mungu anatulia kaka.
Mchungaji amemaliza.
Wewe ukitaka kwani ampange na akhlaq. Unajua huyo ameuliza swali ya simple question ambao anatarajia ni mjibu, lakini naona hataki ni mjibu. Sana nashangaa mjibu namna gani wakati jibu yake iko, sijui anaogopa Wakristo wasione wasilimu au ni nini. Hata jina Muhammad imetajwa ndani ya Biblia, ukitaka nitakutolea. Sawa? So utabiri hautaji jina ya mtu kwanza, ndio nataka nikuweke sawa. Mpe maiki.
Shika maiki.
Tunaambiwa ufunuo juu ya wapi? Arabuni, sawa?
Ndio.
Asante. Ufunuo unapatiwa kina nani?
Wana nini?
Nauliza hivi, wewe ndio nakuuliza ndio nijue vizuri. Ufunuo kweli kuwafundisha nyinyi na kuanga kazi pia.
Wana Kedari. Okay.
Sio wana Kedari.
Acha nikuulize kitu.
Tulia.
Ndio.
Umeniuliza wapi Muhammad ametabiriwa kwa Biblia?
Okay, chenye nimeona katika verse ya 13 umeongea kuhusu Waarabu. Na mimi nataka niseme hivi, sikiza.
Asa kabla hujasema.
Waarabu watu kabila zote za duniani za Mungu. Kwa hivyo ukitaja Waarabu hakuna mahali umetaja Muhammad.
Asante, wala sijasema nimetaja Muhammad. Hebu kaa na Biblia. Sasa huyu tutamjibu kweli? Na kuuliza hivi, ukisoma Mika 5:2 inasema, ewe Bethlehemu Efrata, u mdogo kamwe, kwa kuwa kwako atanitokea mtawala.
Twende kazi.
Kuna jina ya mtu imetajwa? Sasa hata hayuko.
Okay, nasikiza.
Sasa utamujibu namna gani?
Nasikiza. Oh, twende pole pole, pole pole, pole pole.
Hebu concentrate, you cannot talk to master at the same time. Nakuuliza hivi, Mika 5:2 inasema, e Bethlehemu, huyu mdogo katika miji ya Yuda, kwa kuwa kwako atanitokea mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Katika kitabu cha Mika 5:2 kuna jina ya mtu imetajwa?
Hapo haijatajwa.
Asante. Na lakini unajua yule atakayetokea atatokea Bethlehem.
Bethlehem.
Asante, tulia, nimalize alafu nini one by one.
Ngoja kidogo.
Tunaambiwa ufunuo juu ya Arabuni, sawa?
Ndio.
Asante. Ufunuo kwanza unapatiwa kina nani? Ufunuo wanapatiwa kina nani? Watu wa kawaida au manabii au malaika?
Ufunuo.
Unapatiwa kina nani?
Hapo sikuelewi kwa maana sikiza hapa.
Haya, chukua Biblia, chukua Biblia, chukua Biblia.
Sikiza.
3:7 Amosi.
3:7 Amosi.
Wallahi tuna kazi Waislamu. Hawa lazima tuwafunze, lazima tuwafunze Biblia. Ufunuo unapelekewa manabii. Ukisikia ufunuo juu ya Arabuni, maana yake kuna nabii ako pale anafunuliwa. Sikiza Amosi anasemaje kuhusu ufunuo. Ufunuo upatii watu wa namna hiki. 3:7 Amosi.
3:7 Amosi.
Kazi kuwafunza.
Inasema hivi. Inasema 3:7.
3:7 Amosi.
Hebu kidogo tu mwalimu wangu.
Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwa
Inasema hivi, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote.
Sikiza. Ngoja kwanza, ako soko tena. Ako soko. Sijui nani tutampatia ameconcentrate. Yeye naona anafidiwa. Sasa hata yale ambayo anafaa asikize asikizi. 3:7 Amosi rudia.
3:7 Amosi, mchungaji kwa makini.
Chap chap.
Inasema hivi 3:7 kitabu cha Amosi inasema hakika, hakika Bwana Mungu
Hakika hakika Bwana Mungu.
3:7 Amosi, hatari hiyo. Inasema hakika. Hebu soma mchungaji mwenyewe bana. Wewe ndio umeenda kanisani.
Mpe microphone.
Hebu
3:7 Amosi.
Nasema hivi, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote
Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote
bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Asante. Kumbe ufunuo unapatiwa kina nani?
Manabii.
Manabii. Tulia sasa.
Acha, ngoja ni clarify kitu fulani. Mimi nasema hivi, Mungu anapea ufunuo manabii kwa yani mambo ambayo itatendeka ama ile ambayo anakusudia kufanya kwa watu wake. Haimaanishi kwamba manabii wanapewa ufunuo wakae nao, lakini Mungu anawafunulia kile ambacho anataka kufanya.
Asante sana. Kaa na microphone. Kaa na microphone. Sasa hapo chukua microphone msomaji.
Kuna verse fulani hapa.
Sasa nadhani hao Wakristo kwanza, huyu anauliza vitu hajui na hataki kuelezwa, kwa sababu yeye anasema vizuri, Mungu anafunulia manabii mambo ina. Aliniuliza swali, Muhammad wapi ametabiriwa kwa Biblia? Nikampatia. Sasa yeye baada ya kuconcentrate anaongeza vitu vingine. Sasa nashangaa nitamweleza namna gani? Because katika Old Testament hakuna mahali imetajwa jina Yesu. Ulijuaje Yesu ametabiriwa? Mpe maiki kwanza. Katika Old Testament hebu tupatie mahali moja Yesu ametabiriwa.
Nipe Isaya. Nipe Isaya.
Isaya ngapi?
Isaya 6.
Manake nikienda hivyo itabidi niende na akili zako venye nimeziona.
Twende pole pole ndugu, Isaya 6.
Naenda na akili zako hivyo. Alafu amekuja sana hapa. Tusonge kidogo. Alafu kuna mtu mwingine ana swali ya ziada. Swali ya ziada.
Isaya 9 inasema hivi.
Naam.
Isaya 9
Naam.
kutoka 2 mpaka 4 inasema hivi.
Naam.
Sikiza mzuri hapa. Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Umeliongoza taifa, umezidisha furaha yao. Wana furaha mbele zako kama furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafurahivyo wagawanyapo nyara. Twende Isaya 6, tumalizie hapo. Kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuthibitisha na kuutengemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele.
Ngoja kaka.
Haleluya.
Huyo ni nani? Ngoja kaka, hebu kaa na maiki, hebu kaa na maiki ndio nikule. Huyo ni nani ametabiriwa hapo?
Huyu ni Yesu Kristo.
Ulitoa wapi ni Yesu na haikutajwa jina?
Huyu ni, sikiza, Isaya 7.
Mahali imetajwa jina. Imetajwa jina Yesu ndio tunatafuta, ndio nikupate akili yako iko namna gani, ndio nikueleze. Utabiri hautaji mtu jina.
Hii sasa.
Haya.
Isaya 7:12 nasema hivi.
Asante.
Lakini Ahazi akasema, sitaitaka wala sitajaribu Bwana. Naye akasema, sikilizeni sasa, enyi nyumba ya Daudi. Je, ni neno ndogo kwenu kuwachosha wanadamu? Hata mkataa kumchosha Mungu.
Mpaka ngapi unataka?
Sikiliza mzuri hapo.
Haya.
Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Mpaka tulia tulia. Haya, tulia tulia.
Tazama,
Adhana imeadhiniwa.
Bikira.